Wangoi. Mimi hii ni sex worker na mimi ni wa kikundi kinaitwa Laikipia Peer Educators ambacho kinatetea mademu wenye wanaenda tao kubangaiza. Kenye kimefanya tukue kwa rodi leo, tunataka kutetea haki zetu, tunataka kujulisha ulimwengu mzima. Pia sisi tukiwa sex workers, bado sisi ni wanadamu. Sex workers rights are human rights, na mtu akizaliwa anazaliwa na haki yake, ni entitlement. So people should stop violating our rights, stigmatizing us, discriminating us because we are human. Sisi ni wazazi, sisi ni madada zenyu, sisi ni mandugu zenyu. Na pia ukiona dem pale mahali ameenda kubangaizia, hajaenda kuiba, hajaenda kufanyia mtu kitu yoyote, ameenda kuuza kilicho chake na ni haki yake. My body is my business, my business my choice. So haki zetu ziheshimiwe tukiwa sisi binadamu. Hao wenye wanajiona wako na powers wasituue, wasitupige marisasi. Wakati wametupiga marisasi na kutuumiza, sisi ni wazazi. Saizi nitakufa, nitaacha watoto wangu na shida. So we want our rights to be respected. Na pia kwa story kama hiyo yenye imetokea British Army, at least we hope the government will do some follow-ups. Haki ya huyo mtoto itendeke, kwa sababu alipoteza mzazi akiwa mdogo. Haki yake itendeke, at least tutaona justice imeprevail. Tuwezi hukumu ma British Army wote because they are our partners in our business pia, lakini tunajua si kila mtu, tujazaliwa na mama moja. Hata huku Kenya tuna wale wazuri na wale wabaya. So my word, final word is to say respect our work. We are human beings. We have human rights just like anybody else.
Member wa Rapid, then mimi ni sex worker. Ile kitu mimi nataka naongea upande wa sex workers, serikali ya Kenya itutambui, sisi ni masisters wao na pia sisi ni wasasi. Then kitu ingine unakutanga sisi sex workers, unakuta client penye mliko mmeongea, mkifika lodging unakuta mmekosana hata na kurep, then ukienda kuripoti pale unaambiwaje, sex worker we ni malaya, itakuwaje urepiwe? By the way tunarepiwa na tuna, yani hakuna mtu anachukua step, unaona, na tunanyang'anywa na tunauliwa. Tunatamani tu serikali ya Kenya at least itutambue like sex workers. Sina mambo mingi, ni hivyo.
Na
Ule mwenzetu Shiro mwenye aliuliwa Lions Court, at least sababu serikali ya Kenya haikufuatilia isipokuwa tu senye ilitoka Amerika ndio tumechua imefuatilia. Amerika ndio wamefuatilia hii story ndio tukaiele. At least haki itendeke, watu familia ya huyo msichana at least na mtoi wake, haki ya huyo msichana itendeke.